Wape heshima watu wanaostahili kupewa heshima. Wape heshima watu wanaostahili kupewa heshima. Hauwezi kufika kwenye level yote ya ukuu bila kuheshimu watu ambao tayari ni wakuu au wapo kwenye ukuu. Hakuna siku hata moja utainuliwa kwa kushindana na watu ambao ulipaswa kujifunza kutoka kwao. Mara zote mtu aliyetaka kufika sehemu fulani ya ukuu, kanuni ya rahisi ya kutumia ni kuwasifia au kutambua michango ya wakuu waliotangulia tayari. Kuna mtu yote ni mkuu, unaona amekuzidi, usishindane naye, usimponde, usiangalie madhaifu yake hata kusaidia. Angalia mazuri anayoyafanya kwenye eneo lake, jifunze hapo. Mara zote heshima inapotolewa, iwe kwa maneno au kwa vitendo, maadamu haina unafiki ndani yake, inakutengenezea njia ya ukuu. Hii ni pointi kubwa ya maana sana. Narudia, mara zote heshima inapotolewa, iwe kwa maneno au kwa matendo, bila unafiki ndani, ile heshima yenyewe automatic inakutengenezea mazingira ya ukuu. Watu wote unaoona kwenye level fulani ya ukuu, hauwezi kuwa mkuu kwa kupigana nao au kwa kuwatukana au kwa kushindana nao. Na ndio maana Mwamposa amemtukana watu for years. Mwamposa amemsema watu for years. Hakuna mtu ambaye ameinuliwa baada ya kusema Mwamposa. Hakuna. Hakuna mtu ameinuliwa baada ya kumponda mtumishi fulani. Hakuna. Badala yake kila aliyemponda mtumishi fulani, yeye alididimia. Yule mtumishi mpaka leo yuko kule juu. Kwa nini? Heshima ina tabia moja, inamuinua anayeitambua heshima. Na hii ndiyo maana mimi siwezi kuchukua microphone hii nikisema madhabahuni hapa nikamponda mtu ambaye najua kutokea ndani haabudu miungu, anamwabudu Mungu. Hata kama kwenye kuabudu kwake kuna kasoro ambazo mimi naziona, sipaswi kuangalia kasoro, napaswa kuangalia mazuri anayoyafanya. Na ndio maana siku moja nilikuwa naongea na Asheri, tulikuwa tunaongea kwa habari ya watumishi mbalimbali Mungu anaowatumia sana. Tukasema Pastor Tony ni mtu pekee ambaye ameleta ubora kwenye injili ya kizazi chetu sisi. Yaani upinge usipinge, lakini kuna ubora fulani ambao Pastor Tony ameuleta kwenye injili. Tulikuwa tumezoea kuona majukwaa makali kwenye fiesta, si ndio? Malaiti manini. Lakini kijana mdogo Pastor Tony ameleta hayo kwenye injili. Kwa yule ambaye alikuwa anaona mataa, majukwaa makali kwenye fiesta, leo hii anaona wapi? Kwenye ufalme wa Mungu. Mtu kama unashindana naye vipi sasa? Tayari yule ni ukuu, ile ni ukuu, ni level ile. Nikamwambia Sheri, yule hatumuiti brother. Nikasema yule tunamuita father, yule ni baba. Ni kijana mwenzangu, amenifungisha ndoa hapa kanisani kwangu, safi. Nampa heshima zake zote Pastor Tony. Siangalii makosa yake nikayadiscuss mbele za watu. Kama yapo makosa yake nitayadiscuss na mtu kwa nia ya kujifunza. Sisi tusiangukie hapo. Lakini sio kusema hivi hafai, msimsikilize. No. Heshima ina kanuni moja. Ukiitoa kwa siri, ukiitoa kwa wazi, maadamu haina unafiki ndani yake, inafanyaje? Inakupangulia magugu mbele yako. Na wewe unajikuta siku moja huko sehemu ya heshima. Usije ukajaribu kwenye maisha yako kuwapiga vita watu ambao ulipaswa ujifunze kutoka kwao, pamoja na madhaifu yao walionayo, mengine yako wazi yanaonekana. Mtumishi wa Mungu vizuri sana, lakini sketi hazipiti mbele yake. Lakini ni mtumishi mkubwa, si ndio? Wewe unapaswa kuangalia nini? Utumishi mkubwa. Issue ya sketi mwachie mwenyewe na nani? Na aliyemuita. Ni andiko, sio mimi. Warumi 14 anasema, nani wewe unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa maana kwa Mungu wake ataanguka, kwa Mungu wake atasimama tena. Si ndio? Ni kweli ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini ana uongo. Kusimama mbele za watu hivi na kusema mtumishi fulani ni muongo, anadanganya, pale unapiga heshima, humpigi yeye. Kwa sababu anachokijaribu ni nini? Ni heshima yake. Kwa hiyo heshima inaona imepigwa. So ukipiga heshima haitakuja kukupokea milele, inakupotea. Na ndio maana unashangaa una connection na watu wakubwa, lakini hakuna mtu wa maana hata mmoja ambaye anaweza kukutaja mahali pa heshima.
Epuka kuwasema watu wakuu kwa ubaya. Heshima ikitolewa kwa siri au kwa wazi, maadamu hakuna nini? Unafiki ndani yake. Sio mwenye heshima anayekuandalia sehemu ya heshima. Heshima yenyewe inakuandalia nafasi. Kuna mtu mmoja anaitwa Nicodemus. Alipokutana na Yesu, Nikodemu alitambua heshima. Nikodemu ni mkubwa kwa Yesu. Akamwambia Yesu, cheki anapompa heshima hapa. Nikodemu ana taarifa kwamba Yesu yuko hivi, yuko vile, yuko vile, anajua, lakini hakutaka kujua hayo. Alimfuata usiku kwa siri. Alipofika Nicodemus akampa Yesu heshima. Angalia heshima ilivyo na raha. Heshima inakuandalia mbingu bila wewe kuforce. Cheki. Akamwambia Yesu, mimi nafahamu ya kwamba hakuna mtu duniani awezaye kuyafanya haya unayoyafanya, labda kama huyu mtu anatokea kwa nani? Kwa Mungu. Manake amemwambiaje mzee, mimi nimeishi kabla yako, kama ni watu nawajua, lakini sijawahi kuona mtu anayefanya unayoyafanya wewe. Salute, si ndio? Angalia jambo la ajabu sana. Jamaa hajauliza swali lolote kwa Yesu. Amegawa hiyo heshima akatulia. Yesu anaanza, amin amin nakwambia huwezi kwenda mbinguni mpaka uzaliwe mara ya pili. Swali ni hili, wewe alikuuliza? Kwani Nicodemus aliuliza? Hajauliza. Yaani heshima Yesu aliyopokea, akaona huwezi kuishi kwenda dhambini wewe, lazima nikuepushe na moto. Angalia Yohana 3:1. Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo, jina lake Nikodemu, mkuu wa Wayahudi. Alikuwa mkuu mkuu, mtu mkubwa sana huyo. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi. Rabi maana yake nini? Mwalimu. Kwanza angalia heshima, jamaa ni mkubwa, lakini hakumuita Yesu dogo. Kuna watu leo wanasema hivi, yule dogo, yani hapo anamtaja mtumishi fulani, anamtaja jina lake, si Dennis tu. Dennis jamaa anafundisha, unakaa unasikiliza, unaandika notes, unamuita Dennis. Basi usimpe jina lote la ukuu, mwite hata mtumishi basi. Mwite hata mtumishi, lakini Dennis, si Tony, si Mamposa tu huyu, si mtumishi fulani. Kuna watu naona huko eti mwambieni huyu kijana Tony anaharibika. Unamuita Tony, ile ni ngome. Wewe jamaa ni ngome, unamtaja Tony, sema mtumishi Tony, kwani kuna shida gani? Hiyo ni heshima, tumpe heshima yake. Una shida gani? Kwani ukimpa heshima Mamposa unapungukiwa nini? Ukimpa heshima Mama Kasiki unapungukiwa nini? Ukimpa heshima Pastor Tony unapungukiwa nini? Mimi mwenyewe siwezi kuita Tony. Nasema Pastor Tony. Pastor Tony. Nikiwa vijana kama unawaambia yule ni baba. Nilikwambiaga Tanzania nzima hii kuna mtu mmoja tu nikutana naye, nitamsalimia kwa magoti. Nikwambia siku moja, nikwambia ni nani? Pastor Tony. Wengine wote nitawasalimia kwa heshima zote wazee. Hata kama nikutana na mtumishi Maboya, mzee wa watu yule baba askofu, nitamsalimia tu shikamoo mzee nita. Lakini Pastor Tony namsalimia kwa magoti. Kwa nini? Kuna kitu amenifunulia kwenye ujana wangu. Jamaa ameniongezea hasira ya kumjua Mungu. Amenibadilisha mtazamo wangu kuhusu Mungu. Sijawahi kula meza moja pamoja na yeye akitumishi kwamba labda tumekaa namfundisha madude, a. Ila aina ya injili yake kwenye ulimwengu wake, kwenye mwito wake, ikanifanya mimi nijitambue kwenye ile injili yangu mimi kwenye dunia yangu. Na hiyo imenifanya mimi nimuone ni faza, ni baba. Si ndio? Wewe ni baba, sio mfuasi wa masomo yake, sio mpenzi wa injili yake. Sisemi kwamba ni mbaya, no. Yule ni mtu wa ubora, mafanikio, ndio ameitoa huko. Kuna watu walaji wa hiyo injili. Mimi sio mlaji wa hiyo injili, lakini mimi kuna mtu, kuna namna amenifaa. So hata siku kwenye msiba wa mzee Rioba alipofika, ndio mtumishi pekee ambaye nilikula goti nikamsalimia. Watu wakaona huyu ni prophet, ki protocol ni mkubwa kwake. Kwani ule goti ni kweli kiofisi mimi ni mkubwa kwake, lakini kwenye issue ya ofisi inaitwa heshima, honor, discipline, mimi ni mdogo. Engo ambazo amekanyaga katika ufalme sijakanyaga. Corridors za utukufu ambazo ameingia, za glory ambazo ameingia sijafika. Mimi sijai kufika mahali hivi nikakusanya maelfu ya watu hivi nikawaambia kuhusu Yesu. Naweza kumpuuza mtu namna hiyo. Hiyo influence. Mtu anakusanya watu 3000, watu 10,000, anawaambia habari za ufalme wa Mungu. Wewe umekaa na kisimu chako tu. Tony, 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 Tony. No, hana madhaifu, anayo. Tukiadiscuss madhaifu yake, lengo ni ili tujifunze sisi, tukawa kama yeye kwenye eneo lile. Lakini hiyo haiondoi heshima yake kwetu wala ukuu wake kwetu. Kwa sababu yuko kwenye level gani? Ya ukuu. Sio kama unaelewa. Angalia hiki hapa. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Kwa maana point hii hapa, kwa maana hakuna mtu awezee kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja. Angalia heshima ambayo Nicodemus anampa Yesu. Umeona swali jingine aliloendelea nalo hapo?
Watu hapa nani anajibu? Anasemaje? Yesu akajibu. Haya, amejibu nini hapa? Tulia. Amejibu nini sasa? Kuna swali hapa. Heshima ilipoguswa ikatambua jamaa mbinguni hataenda. Lakini ametambua kama alichonacho mimi ni cha wapi? Ni cha Zion. Heshima ikafungua kinywa cha Yesu. Yesu akajikuta anamhubiria mtu injili ambayo hajaulizwa. Hii hapa. Yesu akajibu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Uliulizwa? Yesu uliulizwa? Nikodemo hajakuuliza nawezaje kwenda mbinguni, hajauliza swali. Yeye akasema tu, Bwana, kwa ishara hizi wewe sio mtu wa kawaida. Kuna sehemu umetokea wewe na huko ni kwa Mungu tu. Kwa hiyo jamaa akatambua mzigo alionao Yesu, heshima ile akampa. Heshima ilipoona jamaa hana unafiki ndani yake, ikamfungulia ufalme wa Mungu. Achilia mbali basi kama unaona ya kinafiki. Msalabani pale kulikuwa na majambazi wangapi? Kuna jambazi mmoja tu alitambua heshima ya Yesu, akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Imagine jamaa ameiba, yuko pale, amesulubiwa yuko pale. Lakini alipoona jamaa amekula mikuki, jamaa amekula misulubu ya kutosha, jamaa hajatukana wala nini. Alafu jamaa akatangaza msamaha pale pale. Baba, waseme watu hao kwa kuwa walijui walitendalo. Jamaa akaona katika hali ya kawaida. Akana kama sio mtu wa Mungu wewe unaweza kutukana hapo, unaweza kufanya chochote kile. Jamaa akamwambia mwana wa Mungu jiokoe. Jamaa mmoja, mwizi mmoja yuko hapa akasemaje? Hakika huyu ni mwana wa Mungu. Akamwambiaje? Na amina amina nakwambia leo hii heshima ikiguswa inafungua milango. Sema amen. Heshima ikiguswa inafungua malango. Jamaa akaambiwa amina amina. Kwani jamaa aliambiwaje hapa? Amin amin nakwambia. Maana unajua yani ukiona neno amin amin nakwambia kwenye Biblia, anaapa, yani hapo anaapa, yani iwe jua iwe mvua, iwe kwa namna yoyote hii haitapingika, ni muhuri nimegonga. Maana yake yani hata mfanyeje imepitishwa. Amen. Jamaa akamwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Paradiso. Jamaa alimwambia nisamehe dhambi zangu. Jamaa alitoa nini? Heshima. Wewe unaona watumishi wa Mungu unawaita majina yao. Maboya. Gwajima. Unaongea tu na wenzako Gwajima. Wewe sema Bishop Gwajima, Askofu Gwajima, mtumishi Mwamposa, Apostle Mwamposa. Wapi tu heshima yao? Sasa nyingine unaweza kutaja majina tu ya kawaida lakini huku ndani uko na heshima. Kwa mfano ukisema tu Mwamposa, lakini huku ndani heshima umeitoa. Mimi nimejiwekea hii kanuni kwenye maisha yangu. Sishindani na mtu ambaye napaswa kujifunza kwake. Sishindani naye. Na ukitaka uishi maisha mazuri kwenye hii dunia, usishindane na mtu. Shindana na picha ulionayo huko ndani kuhusu wewe. Natamani kufika kule, picha ninayo. Je, nimefika bado? Unajitazama wewe mwenyewe wa sasa, unatazama ile picha, unaona bado, unakaza mwendo. Ukishindana na Dennis, utakuwa kama mimi, tayari utajipoteza wewe. Shindana na wewe unayejiona huko ndani. Sema amen. Angalia kwenye siasa. Mara nyingi watu wanaokuwa machawa wa viongozi wanajua siri nyingi kuliko, na baadaye wanakuwa viongozi. Kwa nini? Heshima. Kuna jamaa mwingine alimpigia rais, yule rais wa Zambia wa sasa, aliye kumpigia magoti, aliyekuwa rais kipindi hicho, kwa ishara kunyenyekea. Leo hii ni rais. Achana na kitu kinachoitwa ukuu. Watu wa Mungu, ukimpiga, naomba niruhusu nitaje majina kwa sababu ndio watu tulionao kwenye kizazi chetu. Ukimpiga Pastor Tony vita, humpigi yeye, unapiga nini? Ukuu. Kwa malipizi yanakuja kukupiga wewe, sio ya kwake. Ni ya nini? Ni ya ukuu. Hajajifikisha pale, amefikishwa pale. Kilichomfikisha pale unakijua? Haukijui. So unakipiga kwa kumponda yeye. Kwa mfano kusema hivi, Dennis ni mzinzi, Dennis ni mwasherati. Unadhani unamharibu Dennis? Unaharibu kazi yangu. Hii kazi ni ya nani? Ni ya Mungu. Wewe jiulize kwa nini watu wote ambao walibahatika kufanya makosa na watumishi, aidha walitembea nao au vyote vile, au walifanya biashara fulani ambazo si nzuri, zozote zile, aidha walikuwa wanaibia watu na nini na nini na nini, alafu baadaye wakatoka wakatoa siri. Siku moja nilikuwa naongea na Sophie, akanipa scenario moja, akaniambia kuna kanisa moja alikuwa anasali, vijana waliokuwa chini ya huyo mtumishi wakiondoka bila kuaga, wanafanyaje? Wanakufa. Wanakufa. Kwa sababu ukiondoka kunyamazi, yule yuko hivi, yule yuko kilichomweka pale juu kinawezekana sio cha kimungu, lakini tayari ni mkuu. Kwa hiyo unapigana na ukuu ambao sio Mungu ameuweka. Kwa hiyo nguvu itokanayo na kule walipompa ukuu inakuataki. Kama ni Mungu ameweka pale juu, ukimpiga vita na mtumishi, nguvu ya Mungu inakuataki. Ogopa kupigwa vita na Mungu, hutoboi.